الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hal turidu an yarhamaka Allah? Je, wapenda Allah subhanahu wa ta'ala akuraham? Je, wapenda uwe miongoni mwa orodha ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia rahma zake kutoka kwake? La tada arba'a rak'at qabla salati al-asri yawmiyan. Siri ya kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutoacha kusali rakaa nne za sunna za kabla ya salatu al-asri. Unasali mbili, unatoa salamu, kisha unasali mbili nyinginezo. Yaqulu an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'a. Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu mtu ambaye ameswali rakaa nne za sunna kabla ya salati al-asri. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 1271. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, salatu al-asri ili uweze kuipata vizuri ni lazima uhakikishe upate kheri na baraka ya kusali kabla yake rakaa nne ambazo hukupatia wewe rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuhimize kiasi hicho kushikamana na rakaa nne za sunna kabla ya salati al-asri? Kwa sababu kipindi cha al-asri ni kipindi cha qailula, usingizi wa qailula. Wengi wetu wanapitwa na usingizi huo kiasi ambacho hata salatu al-asri hawaisali tena. Ikiwa mtu atakuwa makini na raka nne kabla ya salati al-asri ambazo ni sunna na sio faradhi, basi mimbabi aula faradhi yenyewe ya al-asri atakuwa anaipata on time kabisa ndani ya msikiti. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza ndani ya Qur'ani tukufu kushikamana na kuhifadhi salatu al-asri pale aliposema hafidhu ala salawati wassalati al-wusta waqumu lillahi qanitin. Hifadhini sala zenu tano, lakini hifadhini pia sala katikati ambayo ni salatu al-asri. Allah atuteremshie rahma zake, baraka zake, kheri zake kutoka kwake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.